Vikosi vya Irani vyenye silaha vimejiandaa kikamilifu kwa uwezekano wa jibu la Israeli kwa shambulio la hivi karibuni la makombora ya Jamhuri ya Kiislamu. Waziri wa mambo ya nje wa Irani wa kuitwa Abbas Araghchi amesema hivyo. Tuko tayari kwa hali yoyote, vikosi vyetu vyenye silaha vimeandaliwa kikamilifu. Wakati huo huo, pia sera yetu ni kusitisha vita, ofisi Araghchi imemnukuu hivyo juu ya taarifa hiyo. Mwanadiplomasia mkuu wa Irani alisema atazuru Saudi Arabia na nchi kadhaa za kikanda baadaye Jumanne ili kujadili matatizo na juhudi za kikanda kukomesha uhalifu wa utawala wa Kizayuni huko Gaza na Lebanon. Aliongeza kuwa Irani haitakimbia wala haitasita kuishambulia Israeli endapo hatua ya taifa la Kiyahudi itajibu mashambulizi ya makombora ya Irani ya hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje amesema hivyo. Tunashauri utawala wa Kizayuni kutopima utashi wa Irani. Jibu letu kwa shambulio lolote litakuwa na nguvu zaidi kuliko shambulio lenyewe. Hatutasita, lakini hatuna haraka ya kujibu, kwani shambulio lolote dhidi ya vituo vya miundombinu vya Irani litaibua hatua thabiti za kuchukua, Araghchi alisema hivyo. Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitaki kuongeza mvutano wala hautafuti vita, ingawa haiogopi. Mwanadiplomasia huyo ameongeza kuwa lengo la ziara zake ambazo anatembelea huko Syria na Lebanon ni kuonyesha kuwa Irani imeunga mkono na itasaidia upinzani kwa nguvu zake zote. Araghchi amesema uvurumishaji wa makombora dhidi ya Israeli ulithibitisha azima ya Irani ya kujibu hatua yoyote ya uchokozi. Unaweza pia ukashuhudia operesheni hizo au matukio hayo ya vita kutoka Mashariki ya Kati, lakini pia hasa huko Urusi na Ukraini kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko matukio ya moja kwa moja nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unaweza pia nawe ukayashuhudia kwa uzuri kabisa. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pindi tu ambapo utakuwa umekamilisha malipo hayo ya kiasi cha shilingi 1000, basi unaweza ukanitumia meseji ya neno niunge, nami moja kwa moja nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko matukio ya kivita huko Mashariki ya Kati na Urusi na Ukraini nimekuwa nikiyaweka kwa uzuri kabisa. Na pia maafisa wa Khatami Ali Anbiya Air Defense Base wa Irani walikana ripoti za mlipuko karibu na mji wa Isfahani karibu na kitendanishio cha utafiti wa nyuklia. Kwa mujibu wa taarifa, imesadikika ya kwamba taarifa hiyo ya Irani ilifuatia madai ya milipuko katika eneo hilo. Hata hivyo, mamlaka zilitupilia mbali kuwa ni uongo, wala hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu chanzo cha ripoti au asili ya tukio linalodaiwa. Awali kabisa, gazeti la The New York Times lilidokeza kuwa Israeli kama sehemu yake ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulio ya makombora ya Irani ya Oktoba 1, na huenda pia ikashambulia maeneo ya kijeshi, vituo vya ujasusi au vituo vya amri, lakini si vifaa vya nyuklia. Vyanzo hivyo vinaashiria hata hivyo ya kwamba maeneo muhimu ya nyuklia ya Irani yanaweza kulengwa katika ongezeko la siku zijazo iwapo Teherani italipizwa kisasi, ambapo Israeli na Marekani wanasikia wito unaongezeka kutumia fursa ya sasa na kurejesha mpango wa nyuklia wa Irani kwa miaka mingi ijayo. Gazeti la Uingereza la kila wiki The Economist pia limesema kuwa mgomo wa maeneo ya nyuklia nchini Irani unaweza kuwa majibu kwa makombora ya Irani yanayorushwa nchini Israeli. Jarida hilo la mwisho limekuwa likitafakari kushambulia vituo vya nyuklia vya Irani kwa miaka 20. Hisia ya udhaifu wa malengo ya Irani inaweza kuwa iliundwa na jeshi la Israeli baada ya kufanikiwa kuharibu mitambo ya rada ya ulinzi wa anga ya Irani katika kituo cha jeshi Mjini Isfahani mwezi Aprili, The Economist ilisema hivyo. Naye waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey Jumatatu alikataa wito wa mapema kabisa wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wa kusitisha uwasilishaji wa silaha kwa Israeli. Alisema hivyo katika mahojiano na Sky News ambako Healey alitoa ishara kuwa Uingereza haitarudisha mpango wa Macron kwani inafanya kazi mfumo tofauti kwa vifaa vya silaha. Wiki hii umetimia mwaka mmoja tangu kundi la Hamas kushambulia kusini mwa Israeli ambalo lilisababisha operesheni ya mwisho ya kijeshi huko Gaza, ambapo operesheni hiyo iliongeza uhasama baina ya Israeli na nchi jirani za Kiislamu ambazo zimeunga mkono wa Palestina mapema mwezi huu. Wakati huo huo, pia Israeli ikizindua operesheni ya ardhini nchini Lebanon wakati Irani ilipopiga taifa hilo la Kiyahudi kwa mashambulizi makubwa ya makombora. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Ufaransa yaliyowekwa hewani Jumamosi, Macron alisema kwamba mataifa ya Magharibi yanapaswa kuacha kupeleka silaha kwa Israeli, akisisitiza haja ya suluhisho la kisiasa kwa mgogoro huko Mashariki ya Kati na kuonya kuwa Lebanon inaweza kugeuka kuwa Gaza mpya. Maneno yake yalileta jibu la haraka na kali kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye alisema kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani Twitter, ya kwamba simu ya Macron ilikuwa aibu, wakati akiapa ya kwamba Israeli wangeshinda au bila msaada wa Magharibi. Alipoulizwa atoe maoni yake kuhusu pendekezo hilo la Macron, Healey alionyesha wazi ya kwamba London haingeunga mkono marufuku ya silaha zozote dhidi ya Israeli, akieleza kwamba nchi yake ina sheria zake zinazodhibiti uuzaji wa silaha katika jimbo la Kiyahudi. Sisi kama serikali hatusambazi chochote moja kwa moja kwa Israeli, lakini ambapo kuna leseni za kuuza nje ambazo zina hatari wazi ambayo inaweza kukiuka sheria ya kimataifa, basi tumesitisha leseni hizo ambapo zinaweza kuathiri maisha ya Gaza. Healey alikuwa akitaja Uingereza kusitisha leseni takribani 30 kati ya 350 zake za kuuza silaha kwa Israeli mwezi uliopita Septemba, ambazo zilikuwa ni pamoja na ndege za kivita, helikopta na ndege zisizokuwa na rubani, ambako London ilihalalisha hatua hiyo wakati huo kwa onyo la hatari wazi. Vitu hivyo pia vinaweza kutumika kukiuka sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Katika mahojiano yake, John Healey alirudia wito wa Macron wa suluhisho la kisiasa kwa mzozo huo na kuhimiza jamii ya kimataifa kuongeza juhudi marudufu ili kupunguza hatari ya vita pana. Alikiri ya kuwa diplomasia ni ngumu, lakini akasema ya kwamba London imeazimia kujaribu kuongoza msukumo wa amani bora ambayo hatimaye itaona suluhisho la mataifa mawili kwa Israeli na Palestina. Mwisho wa taarifa hii. Asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo.